Mwa huduma ambazo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kilivutiwa na mchezaji huyo ni baada ya kuonesha kiwango kizuri katika ardhi ya nyumbani nchini Algeria, lakini ya hapo pia Tanzania nyumbani kwetu katika ardhi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ardhi ya jijini la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mapema huko mahali mlipokuwepo.
Sisi tuko kwema kabisa, si hali ya kwenu huko?
Alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo ni mazuri.
Imepeleka ombi la kuisaini mchezaji na Young Africans walikuwa shamtambulisha. Wewe ni kama wakala wa Musa Kante, tuweke wazi, Watanzania wanataka kujua baina ya Simba ama Young Africans.
Cha kwanza niliweke wazi ya kwamba mimi ni Mtanzania ninayeishi Kongo ambaye ni wakala pia wa baadhi ya wachezaji, lakini mchezaji huyo mimi sio mchezaji wangu, ni mchezaji wa rafiki yangu, tena na ni rafiki wangu wa karibu sana, anatokea pale nchini Algeria, umeona eh? Lakini pia vile vile ni licha ya urafiki wangu ni tumeshafanya biashara kubwa na scenario nzima ambayo inaendelea ninaifahamu. Kwa hiyo nirekebishe hapo, mimi ni miongoni mwa wakala wa wachezaji katika ardhi ya taifa la Tanzania. Nina baadhi ya wachezaji wangu ambao wapo huko, lakini wengi wao ni wachezaji wangu ambao ni raia kutokea hapa Kongo. Sasa nirejee moja kwa moja kuliweka sawa pia kuhusiana na mchezaji huyo. Ni kweli anaitwa Musa Bala Kante, ni raia kutokea CS Sfaxien miongoni
Bayana mchezaji huyu hatima yake inakuwaje na klabu vyote viwili hapa Tanzania za saizi?
Hivyo kwa matumaini yangu ninaamini ya kwamba Simba walivutiwa na huduma ya mchezaji huyo kwa ajili ya kujihakikishia kwamba wanampata kwa ajili ya kwenda kurekebisha miongoni mwa matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, hususan kabisa tayari wamekwisha kumpa mkono kwa heri Fabrice Luamba Ngoma, raia kutokea hapa nchini Kongo, ambaye tayari ameshajiunga na klabu ya soka ya Al Ittihad kutokea hapo nchini Saudi Arabia. Lakini moja kwa moja unaangalia kwamba Simba na wenyewe pia wanahitaji huduma ya mchezaji huyo Musa Bala Kante kwa ajili ya kwenda kuimarisha katika eneo lao la kiungo. Kumbuka kwamba sifa za mchezaji huyu na ana sifa miongoni mwa sifa nzuri sana ni box box midfield, lakini pia vile vile ana uwezo wa kupiga high pressing kama alizokuwa akizifanya Fabrice Luamba Ngoma. Sema isipokuwa mchezaji huyo Bala Kante anakuofa kitu kingine cha zaidi kwa ajili ya kwenda kwenye swala zima la ulinzi, so anaweza kukaba, lakini pia vile vile ana uwezo wa kwenda kushambulia kama timu inakuwa inafanya pressing ama counter attack dhidi ya lango pinzani. That's number one. Then secondly, tunakuja kuhusiana na Young Africans. Ni kweli Young Africans walishafanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Sfaxien na walishakubaliana kila kitu, isipokuwa tu Young Africans hawakutaka kupita moja kwa moja kutoka kwa mchezaji. Nini kiliwafanya Yanga walichokuwa nakitaka wao wazunguke mlango wa nyuma kama Sfaxien kwa ajili ya kumshawishi ya kwamba club ama management ya Sfaxien imshawishi mchezaji huyo aende akajiunge na klabu ya soka ya Young Africans, pasipo kudhani ya kwamba uongozi wa mchezaji huwa unakuwa na matakwa yake na kusikiliza ofa kutoka kwa mchezaji. So walichokifanya uongozi wa klabu ya Young Africans ni kuchukua kiasi cha pesa na kwenda kufanya mawasiliano dhidi ya klabu ya soka ya Sfaxien, na tayari kila kitu kimeshakuwa sawa baina ya Young Africans pamoja na Sfaxien, yani uongozi wa Yanga pamoja na Sfaxien, kila kitu kilikuwa kiko tayari, ila uongozi wa Yanga dhidi ya mchezaji mwenyewe kulikuwa hakuna maelewano mazuri.
Na klabu.
Lakini ambacho kimekuja kuzua taharuki kweli kweli ni kuhusiana na mchezaji huyo, kwa nini amekataa ofa ya kwenda kujiunga na Young Africans. Ni kweli Young Africans waliweka muamala katika account number ya Sfaxien kwa ajili ya kukamilisha dili la mchezaji huyo kutua katika viunga vya klabu ya soka ya Young Africans. Without Young Africans walisahau na kugundua ya kwamba sisi tunafanya mazungumzo na klabu lakini bado hatujafanya mazungumzo na mchezaji. So to me, to my side, walichokifanya Young Africans ulikuwa ni uhuni Tena uhuni wa hali ya juu, kwa sababu ya kwamba kama wangehitaji huduma ya mchezaji, ni dhahiri wangemfuata management ya mchezaji kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye, kisha badala ya hapo kuangalia ni treat ways ya namna gani ambayo wanaweza kwenda kuipata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya mchezaji huyo ili kwa msimu ujao aweze kutoa katika viunga hivyo. Sasa hivi kumezua taharuki katika klabu moja na klabu nyingine, nikiwa na maana ya Sfaxien pamoja na Young Africans. Young Africans wanaomba warudishiwe pesa ambazo wamefanya deposition kunako klabu ya soka ya Sfaxien, lakini pia vile vile uongozi wa Simba na wenyewe pia unataka ama tayari kila kitu kimeshakuwa sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya mchezaji huyo kwa ajili ya kwenda kujiwekea mazingira mazuri kuelekea katika msimu ujao mwaka 2024-25.
Na wengi wanazungumza kwamba klabu ya Young Africans mchezaji mwenyewe amekataa, anasema anataka kwenda Wekundu wa Msimbazi, na mchezaji kama mchezaji jinsi alivyotoa kauli hiyo ndio lengo kubwa kuinasa saini ya mchezaji huyo kwenda Wekundu wa Msimbazi.
Obviously mimi naamini kwenye matakwa ya mchezaji mwenyewe. Mimi ndio kitu ambacho nakiamini na kitu ambacho huwa nina shauku nalo kwa upande wangu. Siku zote huwa naamini ya kwamba kama mchezaji huwa anahitaji kwenda kutafuta sehemu nyingine malisho, kunakuwa no doubt ambapo hakuna namna yoyote ambavyo inaweza kupanga. Nikumbuka mnamo mwaka 2023 nikiwa Tanzania, kulikuwa kuna scenario ambayo ilikuwa ikimuhusiana na Feisal Salum Abdallah Feitoto, ambayo wakala wake kipindi kile alikuwepo ni Mr. Daudi ambayo kwa sasa ni marehemu. Nikikumbuka hii scenario ya Faisal kwenda kutumikia katika kiunga vya Azam Complex Chamazi, hii unaona ni karba ambapo kipindi kile mchezaji mwenyewe alikuwa akiitaka Azam, lakini pia vile vile mchezaji alikuwa akiangalia maslahi mapana kwa ajili ya maisha yake. The same ambacho naweza kukizungumza kwa upande wangu ni kuhusiana na mchezaji huyo Mussa Balla Kante. Kwa sasa hivi anahitaji, anaona Simba ndio kama sehemu pekee ambako taifa linaweza kwenda kumpeleka kwa katika nchi yake ya ahadi. Unajua utofauti wa sisi pamoja na vitu vingine kwa kwamba baadhi ya wachezaji huwa wanaamini ya kwamba falsafa ambazo wanazoziona, unaona kila mmoja anakuwa anaamini kwenye namna ambazo zinaendelea kuona. Kwa upande wa Mussa Balla Kante, to my side, naamini ya kwamba kufika vizuri kwa Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na title contenders ambayo walikuwa nayo for the several times michuano hii ya kimataifa, timu inafika katika hatua ya robo finali, timu inafika makundi, ni tayari ni jambo la kawaida kwa upande wa timu, kwa wachezaji ambao wanahitaji kujiuza, hususan wachezaji ambao wanatokea katika mataifa mbalimbali ya Afrika Magharibi na Kati. Hii inakuwa ni miongoni mwa advantage kwa maana ya kwamba wanakuwa wana uhakika ya kwamba kama mimi naweza kutoka Simba nikawa ninaelekea kwenye njia yangu nyingine na tofauti mwa vilabu vingine. So mtu anakuwa anaamini ya kwamba mimi baada ya kucheza Simba kesho na kesho kutwa, no doubt naweza nikafuatwa na mataifa mbalimbali kutokea katika mataifa makubwa ambayo yanasimamia mipira na hapa katika ardhi ya Afrika. Kila mmoja anakuwa naamini ya kwamba pengine labda ninaweza nikatoka Simba nikaelekea Raja Casablanca, nikaelekea Ahly, nikaelekea Zamalek, nikaelekea